Alini text and I watch Beats and Buzz. Sikujua ni kanono. I'm joking. You tuned into Beats and Buzz. My name is Laura Batha. You're hanging out.
And of course your favorite chocolate Natalie Githinji.
And your boy DJ Tunizel for Shizo Manizel.
Na tuko na kijana wa Black Benz. Eish, Masterpiece King. Karibu sana ndani ya nyumba.
Thank you so much.
Second week, second artist, biggest album if you ask me.
Thank you so much.
Karibu sana.
Asanteni for having me.
Natalie.
Wacha tu nianze na hii ngoma. Umesema nikirecord si lazima ni release.
For sure.
So kuna ngoma yote unaweza kuwa ushai record na uja release, and why?
Oh shit, man.
Umepatikana.
Yeah, I have like 1,000 unreleased songs.
Mbona? Time haijafika.
Zitatoka tu yani. Yeah, haina pressure yani.
Okay.
Music iko hapa. Iko hapa tu yani, hakuna mahali inaenda.
Okay.
Yeah.
Also nimeona unajua almost lines za kila artist mwenye ako kwa hii album yako. Is it that you learn ama vibe ni kali sana hadi you just find yourself learning the lyrics?
I love our Kenyan musicians. I love Kenyan artists. They are doing a good job. And yeah, I'm a fan of Kenyan music. Yeah, so before ni do, I'm not doing it to get numbers or to I'm not si work na mtu. I'm working with, ukiona nimework na mtu, it's deeper than, yeah, yani mapenzi yani kwa mziki yani.
We know. Okay.
Mimi napenda mziki sana.
Okay.
Yeah.
Speaking of working na wasee, nimecheki hiyo collabo ya hizo, like hiyo album iko na very hardcore rappers. What was the criteria? Hakuna hata love song moja pale unasikia tu ha, ha.
Bana. Eh? Handsome boy ataki to fall in love, bro.
Nimecheki bana, nimecheki Wakadinali hardcore rapper, nimecheki Dyana Cods hardcore rapper.
Yeah, I think I've been through like different phases of life such that that part of life equal, but it's not a priority as much rather than dealing with normal situations of life.
Yeah.
Yeah. So I'm trying to kitu yote nimelearn through life, through mali nimefika. Let me try and express it, maybe it will help someone else mwenye ako kwa situation yenye maybe nimekuwa hapo before. Yeah.
So some of the songs kuna ka reality mahali umeguza tu kidogo.
No, all of them. Kila song iko na reality. Every song I put my vocal in it, my energy. I'm na pass my energy in it.
Yeah.
So it means a lot.
Okay.
Yeah.
Tumepitia album, tumesikia ngoma zenye at least ziko na videos and also zenye hazina pia, na album yote ni kali. Na hata nilikuwa nimekuuliza off air, album ilitoka last year.
Thank you so much.
It's been like roughly 4 months tangu itoke.
Yeah, like 4 months.
But and streams ziko poa, 221K, 1.2 million Spotify listeners, but hakuna promo intense.
Yeah.
Hatujakuona ukienda kwa grau kupush album ama kupush listeners, like unless hata kwa page yako ni hizo post tu tatu and ni kama but ngoma wasa wanazijua, wasa wanazisikia kama Besti yako na Lil Maina, I think ni Club Banger yako na Wakadinali Kichwa Mbaya na Miguu za Umbu kidogo nikajiangalia ama nikajibu maswali mingi.
Thank you so much. Risk
But yeah.
I feel like hata mtu sasa kuja kuzie kitu akulazimishia kuambia venye kitu ni poa, utaanza kuona jamaa akona mission nyingine, unaona?
True.
Yeah, just do your thing and mali God tu atataka ukue tu utakuwa tu, yani wapende wasipende, nipende nisipende. Yeah, just do your thing.
100%.
Yeah.
Let's jump right back into the title, Escobar.
For sure.
Hiyo title inamaanisha nini?
Si ndo mimi hapa.
Mbona Escobar and the photo as well? Kuna vile ina give
Okay.
movie kali.
Maisha yangu yenyewe ni movie yani. Maisha yangu ni movie na Escobar akona aspects mingi za life zenye challenging sana, but ali overcome as a real man.
True.
Yeah, so if every time life puts you down, it's your duty to wake up again and push.
Yeah.
Because huyo jamaa alikuwa kwa situation zenye hata ukiwekwa hata 2% ya hiyo situation yake, utaanza utapiga hapo uteta mkoro, sijui utafanya nini.
Taitana binguni.
Yeah, so it's just a motivation to the youth to keep going.
Okay.
Yeah, no matter what.
Okay.
Yeah.
So kwa hizi collabo, who reached out to who? Ama ilikuwa nyi mulimeet mko like, ah, tufanye hii kitu, ama uliwa text ama wali reach out, or ulikuwa unaandika and ukafeel who's fit for where?
Yeah, this is my life journey. These are my projects. Nikifeel mtu yote anafaa kujump on this, Namtrace tu one time.
Ah, nice.
Because kuna ngoma zingine zilitokea mapema before release album and huku umetease hata album.
Yeah. Yeah.
But this ni mchoyo na info. But it's okay. Not as long as music ina make sense.
No, if the fans want more,
Eh.
Yeah.
we have crazy of, yeah.
So kuna zenye haziku make kwa album but zilikuwa specifically for the album.
Yeah, kama like kadhaa, but sasa kuna zenye tu ziko tu mingi tu zenye on a daily, you know, this is a lifestyle. On a daily you just create. I have a studio in my bedroom.
True.
Saa 8 nikisikia nimeota tu ka line fulani,
Unakaandika teki.
naamka na naiekelea.
Okay.
Unakuwaga na very many catchphrases. Like mtu akisikia ngoma yako anakuwaga hii inaweza kuwa caption, hii inaweza kuwa caption, hii inaweza kuwa caption.
Caption.
Ni I don't know, creative process yako ya kuandika inakaaje?
You see, kucreate inaweza kuwa in anyhow. Si lazima uende studio kae book session uandike ngoma hapo na producer. Yani creative process is very funny kwa sababu kila msanii sasa akikuja kuelezea ngoma yake venye ilitokea. That's why it's called creative. So kila song iko na story yake.
Yeah.
Yeah.
Mafans wamekudub, well si wengi wamekudub Masterpiece Mkadinali. Because it's very hardcore. Mi nakumbuka I think the one song ilikuwa imenibamba back in the day ni yako na Otile Brown and you still were doing rap,
True.
Yeah.
but kuna a different side of you yenye imetokea na hii Escobar, a bit more hardcore, a bit more aggressive. Sitaki kusema aggressive but a bit more intense, unajua ina feel you know? Is it something that will change? Is it something that ni tunaweza expect more of in the future?
Yeah, of course. Me and Rongrende, we family. We family, and you'll see more of us, more of us.
Yeah.
Yeah.
Airbnb kichwa mbaya, top of my list.
Thank you so much.
Yeah.
Top of my list.
Where your favorite kwa hiyo album ni gani?
Thank you so.
Moja tu yenye it doesn't mean ati ilikuwa moja tu.
Okay, moja.
Yeah.
TTT
TTT.
Okay. Alright, mafans naona wamekubali.
yangu ya, na chords na donga.
Chords.
Na donga, yeah.
Okay. Nice.
Twin yako ni gani?
I feel kichwa mbaya na pia
Si ndio?
Eh.
Lil Maina. Talking about kichwa mbaya, by the way, Masterpiece.
Eh.
Yeah, bro.
Hapa hivi kwenye X @NTV Kenya naona watu wanauliza swali moja na hii kitu hatuja address. Kuna ile phrase moja umesema kidogo kuwe pastor. Hebu expound hiyo phrase.
Eh.
Kidogo kuwe pastor.
Okay, to my fans wanajua I started doing music when I was young. Yeah, and hata sasa ukiingia kwa mtandao ukiona mtu huyu anaanza kukupea mawaidha. Naingia kwa comments naona mkimwambia wewe ngoja ufike 18 wewe.
Utaelewa maneno. Venye kunaenda.
Yeah, so I don't know, maybe in future nitakuwa pastor, but I'm doing life. Hivyo tu yani, I'm just doing life.
Unaona kama unaweza kuwa pastor?
Wewe ni nini wewe? Unajua hata mimi nataka kuwa pastor.
Hakuna kitu wezekani na hii dunia.
Unajua, no, I'm saying for the ladies, hatuwezi kuja kanisa juu una preach.
Eh, thank you. Yeah. Eh?
Tunakuja juu ya good looking. Tuko like, pastor Masterpiece akwa.
No, but now sasa siwezi taka kuwa pastor juu ya reasons kaa hizo.
Eh, si unaona? Eh, wacha tu.
Hawa siku discourage, hata mimi nataka kuwa pastor na waniheshimu.
Oh,
So
Acha nikwambie sasa
yes.
I get it.
God akitaka anakutaka sasa hivi venye yani hata ufanyaje utakuwa huyo Asha.
Nikuwe pastor ama usher? Hapana, may that not be my calling.
Why?
Tamisleadwa.
But now he's serving God. There's nothing wrong with that.
Exactly. Eh, bana.
Eh, we, hapana, hapana, nimekataa.
Natalie.
Anyway.
Yeah, but in future kama mambo itakuwa hivyo, sikatangi wito. But sasa wito yangu ni youthman yote mwenye amekwama mahali, yani akiniangalia tu yani anakuwa motivated, yani unaona.
Eh, kataa naye kuitia. True, very true.
Yeah. Venye umesema like ngoma wase wakitaka kusikia music yako wataipata. Good music wase wataipursue, wataipata. But kuna tendency ya venye uko laid back, and we are guilty of this as media, kusaturate wase na sasa kusema takataka juu tunaweza cheza vitu zingine alafu, but tuko na tendency ya kusaturate wale wase wako na kiki mob, wase wanajiput out hapo sana. So I feel hii ina work against you 'cause yeah.
Now let me tell you something, yeah. You see, music world is so funny. Maybe kuna Kenyan artist hata mjamuona kwa TV, but he has a crazy fan base na hajakuwa akicheza kwa mainstream media. So music is like inaitangwaje zile magonjwa za nini, waterborne disease hizo.
Yeah.
Yeah, it travels.
Yeah.
Yeah, so na liwe liwalo,
Aliwe liwalo.
Ah, Masterpiece, niko na swali lingine ya mwisho.
Ama vipi? Yeah, for sure.
Manze, luku. Enyewe uchapa luku bro.
Bana. Ai.
Hebu tu hizi luku kutoka, ngoja Natalie, hizi luku juu pia mimi ni chali nataka hizi luku.
Eh. Suniachie hiyo hoodie ama kuna mtu? Woo!
Hizi luku ni za Kenya, ni za tao, ni za Mtishi. Hebu tuambie za wapi?
Gikosh 6 a.m.
Yeah. Ah, hii ndrende mapake manze, so ukicheki tu manze vitu crazy, ukicheki timba hii ni yenyewe.
Bana. Ai. Hizo kwanza.
Yeah, si ati ni mamoja God amenitoa mbali my G, unaona?
Yeah.
Eh.
Yeah, and I'm always grateful for where I'm at in life.
Yeah.
Yeah, na mtu afuate tu process yake tu asikue, yani asinione mimi nimpe pressure. Kuna siku pia singeweza kuvaa hivi.
Ukweli.
Yeah, so just follow your purpose. Yeah.
Absolutely. Mi niko na swali important but nataka kui-preface. Vibes alitoka jela juzi na akasema alikuwa na watch Gossip Girl. Si tuangushie hair tutorial by the way. Nywele yako ni healthy.
Ah, my head.
Yeah, let me tell you, some of us kihara imeanza hapa.
Hey, man.
Eh, we. Eh.
Natalie, hebu toa yako kidogo.
Hapana, nikiweza toa hii hata tunaenda commercial break haraka sana juu.
Waka treatment.
What is that?
Eh?
Treatment.
Treatment.
Yeah.
Eh, but rende mapake sijui kanda eza.
Eh!
Avocado za kwetu hazifiki hiyo bei.
Ah, za avocado kwanza ndo fiti.
Walai.
Wale unaenda una blend, unaongeza mayai, vitu kama hizo matuti hizo mazitangaje hizo manini za TikTok hizo.
Ndo unapaka.
Eh, unaenda unatengeneza una nywele inakuwa healthy.
Okay. Okay. Last one. Chagua, who would you collabo with? Who would you want to share a stage with? Na who would you want to hang out with? Kwa hawa, Khaligraph, Trio Mio na Wakadinali.
Eh, umeenda mbio.
Nikurudie.
Eh, who
So, collabo, share a stage with, hang out with. Weke mtu kwa hiyo kategoria yenye unafeel ana deserve. There's Khaligraph, there's Trio Mio, and there's Wakadinali. So who would you want to collabo with? Who would you want to share a stage with? Who would you want to hang out with?
Okay, I've shared a stage with Wakadinali.
Nice.
I've hanged out with Khaligraph.
Nice.
Ya tatu ilikuwa?
Trio Mio.
Ni gani hiyo?
Collabo.
Collabo.
I've not done a collab with Trio Mio.
Hiyo tunangoja. Hiyo tunangoja.
Hey, inaweza weza. Yeah.
Wacha hata nifanye the press
Yeah.
Umetry ku reach out.
up.
Would you want?
I have a couple of tracks for him, so we're still tutajua hiyo maneno tu.
Hey, Trio, there you go.
Mziki iko hapa.
You had it right here.
Beats and Buzz with exclusives.
Yeah.
Yes.
Na kama si sisi hiyo collab inge happen.
Manze.
Eh? Hit us up.
Shout out to you guys.
Yeah.
Yeah.
Thank you so much for pulling up.
Thank you for having me.
Tunakamna Chocha coming up next, guys. Hit us up on NTV Kenya, #NTV Beats and Buzz.